Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa
Wewe Banu, mbona maneno makali kiasi hicho? Kwa hiyo mpaka mkute mtu amekufa ndipo uanze kuuliza mtu anaendeleaje?
Na maana watu wewe muda wote unapenda tu tunalumbana muda wote. Yaani hiyo ndio furaha yako, si ndio?
Sasa mbona unatoka tena? Hebu njoo kwanza.
Naomba niache.
Sikiza nikwambie Banu. Muda huu wa kukaa sasa hivi ndio muda wa kukaa.
Niache.
Baba Nuhu. Baba Nuhu ti.
umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani. Omalapa pe popu, we dokta gani tabia ieleweki? Na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu? Wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia. Oh, ah. Stupid. Mama, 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 mama. Stupid. Oh la la la. Stupid. Oh lo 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 lo. Stupid. Stupid. We dokta wewe. Stupid.
Shemeji, usinione mimi ninavyokuja. Yaani siku hizi rafiki yako amebadilika sana. Yaani sio mtu wa kutulia kabisa nyumbani. Anaweza akakata siku tatu, mbili, asitokee nyumbani. Yaani mpaka anashindwa hata kuelewa hii issue imeanzia wapi. Lakini hapo mwanzo tulikuwa tukae hivi mimi na yeye. Maisha yetu yamebadilika sana sasa hivi. Sio utanisaidiaje shemeji yangu?
Unazungumzia ndoa yenu kuvurugika au?
Naweza nikasema hivyo. Kwa sasa sio kusumbua tu. Kwa sasa ndoa yangu iko hatiani. Yaani sio kusumbua. Inaweza ikavunjika muda wowote. Kwa sababu mume wangu amebadilika sana kikweli. Yaani muda mwingine anasema kazini, muda mwingine anaweza kusema kwamba ametumwa aende hospitali nyingine. Yaani sababu zimekuwa nyingi, visingizio vimekuwa vingi ambavyo vinafanya yani mpaka mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Nashindwa kumwamini kwa sasa, yani sina uaminifu naye kiukweli.
Wanasemaga masuala ya ndoa sio ya kuingilia, na mimi nitajitahidi kupambania imradi mume wako akae sawa, na sitoshi kwa vile tunafanya kazi pamoja.
Na yeye kama ni kiongozi wetu hapa, kwa namna yoyote ile lazima nikae naye nizungumze, maana unaongea kwa uchungu sana.
Nitashukuru sana shemeji yangu. Yaani muda mwingine natamani hata niondoke nyumbani. Nimeshachoka na haya maisha. Nimechoka maisha kunyanyasika. Nashindwa hata kuvumilia. Muda mwingine namtamani mume wangu nikae naye nyumbani, lakini simpati kwa wakati. Naumia shemeji, naumia sana. Roho inaniuma. Sijui hata nifanye nini. Najisikia vibaya sana. Isitoshe shemeji, bado nampenda sana mume wangu.
Pole sana shemeji. Na sitoshe naona hata maendeleo yake ofisini yamekuwa ya changamoto. Naona amebadilika sana hapa ofisini.
Kuna mambo mengine ambayo hata mtoto hakupaswa kuyajua. Lakini mpaka sasa ninavyokuambia, yule mtoto wangu ana mambo mengi sana anajua, inamfanya inamtoa kwenye uwepo wa kusoma. Lakini nakuwa sina jibu, sina msaada wote. Najitahidi sana kujikaza ili mradi mwanangu asijue chochote kinaendelea.
Shemeji, pole sana, najua unapitia wakati mgumu kweli.
Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani, umarapa pe popu we dokta gani tabia ieleweki, na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu, wewe ungejali utu. Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unaoichezea utakuja jijutia.
Sasa mimi nikufiche nini? Sijaolewa na nimekwambia kabisa sijaolewa na sina mume. Hebu tupumzike basi.
Habari yako? Habari yako? Naongea na mke wa Kamevunda? Usitake kujua mimi ni nani. Ila kuna tatizo limejitokeza hapa hospitalini anakofanyia kazi mume wako Dr. Kamevunda. Nasema kuna tatizo limejitokeza hapa hospitalini anakofanyia kazi Dr. Kamevunda hapa. Ametekwa na watu wasiojulikana. Akiwemo na mgonjwa ambaye alikuwa anauguzwa katika hiyo hospitali.
Ah, oh, ah, ah, ah. Au ujuzi uliopewa na tabia zako mbona zifanani? Umepata kazi unaleta masiara, uko nyumbani na mke wa mwelewani, umarapa pe popu we dokta gani tabia ieleweki, na ukiona wale wenye shepu akili yako ina kutoka roho juu. Na dokta gani ujitoi bila kuona kitu, wewe Familia inateseka, jamii inakuangalia. Oh, hata hiyo kazi unayoichezea utakuja jijutia.